Mume wangu. Jamani, sababu najikaza naumia mwenzenu mimi. Tulipanga mengi juu ya mtoto wako. Kwa hiyo sasa unaondoka, unaniachia mimi peke yangu. Jamani, mwenzenu naumia mimi.
Shemeji, hapa ndipo tulipomstiri ndugu yetu.
Alipolala mume wangu Mdumbu.
Ndiyo shemeji, hapa ndipo alipomstiri Mdumbu. Shemeji. Shemeji.
Vipi?
Tumwaishe hospitali.
Basi sawa.
Hii ndio hali yake kwa sasa. Haongei neno lolote zaidi ya hilo ulilosikia.
Ah, Maskini Letu.
Wala usijali. Huu ni mshtuko tu uliompata baada ya kumpoteza mume wake kipenzi na kumpelekea kupata stroke.
Sasa dokta, vipi kuhusu kumnyonyesha mtoto wake?
Ndio. Kwa hili hamna namna. Mtoto itabidi endelee kutumia tu maziwa ya Lactogen mpaka pale mama yake atakapo viungo vyake vya mwili vitakapokuwa sawa na ufahamu wake wa akili ukarudi.
Sawa dokta, nimekuelewa. Ila kuna jambo nakuomba.
Jambo gani tena?
Sitaweza kulea mtoto na mama.
Kuhusu hilo usiwe na shaka. Tutakuwa bega kwa bega, wala usiwe na sawa, usiwe na shaka.
Nashukuru sana dokta.
Usijali.
Haya dokta, nashukuru.
Haya.
Naondoa nuru katika maisha yako na kukuwekea kiza katika uso wa dunia. Hutoonekana na hautosikika na mtu yoyote yule.
Wewe ni nani? Na hapa mimi niko wapi?
Mimi ni Tanita. Na wewe upo katika mji wa Jiden.
Jiden? Jiden ndo wapi?
Jiden ni mji una viumbe ambao wameumbwa kwa moto.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini mimi niwepo hapa?
Upo hapa kwa ajili yangu.
Sukita.
Ndiyo. Maisha yako yote utaishi hapa na mimi.
Hapana Sukita. Mimi siwezi kuishi mazingira haya. Tafadhali. Mimi nahitaji kuwa karibu sana na familia yangu. Nakuomba sana Sukita.
Mdumbu, usichokijua wewe ni mfu uliye hai.
Mfu uliye hai? Una maana gani kuniambia hivyo?
Huku upo hai, lakini duniani tayari umeshazikwa. Kama uamini, tazama pale. Nadhani nilikwambia nikimpenda mtu huwa nakufa naye. Hivyo basi, ili mkeo ajifungue lazima wewe ufe.
Sina namna na wala sina njia ya kukwepa kifo. Damu nzito dhidi ya maji. Nimekubali kufa.
Hapana, Sukita. Hapana, Sukita. Naomba unisamehe.
Kifo kilikuwa chaguo lako, hauna sababu ya kulia. Karibu Jide.
Hapana, Sukita. Mimi naomba unisamehe, Sukita. Sukita.
Dubu. Dubu. Dubu.
Kwa jinsi hali yake ilivyo huyu mtu, kitaalamu tunasema na matatizo ya kisaikolojia. Hivyo basi inabidi apate mtu wa karibu wa kuweza kumfanya atoe haya mawazo ya moyo wake.
Unajua Litu alimpenda sana mume wake.
Ndio.
Mimi kama jirani yao nilikuwa naona mapenzi yao, hivyo sio rahisi kwa haraka sana kuzoea hali hii.
Ni kweli kabisa. Hivyo itanibidi kila wikendi niwe nakuja hapa ili niwatoe tuende tukatembea na kumfanya Litu aone mazingira tofauti na ya nyumbani.
Sawa, kwa hilo kwangu halina shida.
Sawa sawa. Muda mrefu.
Sawa. Yupo sawa.
Sawa sawa.
Ila kabla ya yote samani, niliomba unisaidie kidogo niende nikamwogeshe.
Hilo halina shida.